Ubora wa kiakili, sawa? Na kwa neema Mungu video naendelea kuziweka, zimebakia mbili tu somo zima liishe. Kwa hiyo nimeziweka YouTube zote. Kwa hiyo kwa muda wako endelea kufuatilia, usije ukaniambia ulikosa bando, halafu ni kosa la nidhamu kufuatilia watu wengine kabla hujafuatilia mchungaji wako. Kwa sababu huwezi kusema wewe ni mtoto wa ABC au mtoto wa Pastor Dickson halafu au hauna baadhi ya misingi ambayo Mungu amenisaidia kuwa nayo. Kwa sababu kama kuna chochote ambacho kinakuaminisha uje kunisikiliza, maana yake ni kwa sababu umegundua, bila shaka umegundua nina Mungu. Au kuna kitu ambacho nakibeba ambacho unahisi sio kila mtu anacho, ndio maana umeacha wengine wote wamekuja hapa. Si sawa? Sasa kama umeniweka namna hiyo, uwezo ukaniambia utamsikiliza Benini kuliko mimi. Ingawa Benini anaweza kaa anajua mambo kwenye eneo lake kuliko mimi. Ila maana yake level ya chini ya kawaida, Mtanzania wa kwanza uliyemwamini kumpa masikio ni mimi. Kwa hiyo natarajia kati ya watu watakao kuwa wameangalia video zote kuzirudia kwa uaminifu ni wewe. Kwa sababu ukiwa hapa kanisani utasikia kile ambacho Mungu anataka usikie wakati huo. Kuna asilimia nyingi hautaona wala kusikia kwa sababu ya umakini, lakini pia utayari wa moyo wako kwa wakati huo. Kwa mfano hata hapa hautasikia asilimia 100 ya kile ambacho Mungu anacho. Hapo utasikia kile ambacho Mungu atakujalia kusikia na ambacho wewe umeandaa moyo wako kusikia. Lakini unaporudia tena kwa muda wako YouTube taratibu, video moja baada ya nyingine, utajikuta umesikia ambacho kusikia. Umeelewa point yangu? Kwa maana yake na wewe ni mteja wa zile video. Leo tunaanza somo jipya linalosema namna ya kutembea katika kibali kisichokuwa cha kawaida mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Namna ya kutembea katika kibali kisichokuwa cha kawaida mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Ili kanisa tumejengwa kwenye mfumo wa kukufundisha how to, kwa sababu zile nyingine zote, yani namna ya kufanya vitu. Kwa sababu tukikwambia tu Mungu anainua, Mungu anakwenda kufanikisha, alafu sikwambia anafanikishaje, itakuwa ni kama tumekuragai, tumekutapeli. Tukikwambia kwamba pokea kibali kwa jina la Yesu ni vizuri, lakini kinapatikana wapi? Namna gani ya ukimaintain? Namna ya kuishi yale maisha ambayo yana prove kabisa kwamba una kibali cha Mungu. Kwa sababu kibali cha Mungu sio historia. Kibali cha Mungu ni uhalisia. Yaani kibali hakina umri, kibali hakina elimu, kibali hakina familia unayotoka. Mungu akikubali, hakuna mwanadamu anaweza kukataa. Lakini pia hakuna hali ya uchumi inaweza ikakukataa. Hakuna hali ya maisha inaweza ikakukataa. Kwa hiyo hakuna kitu cha muhimu ukiondoa wokovu kama kibali, favor. Favor of God. Kwa hiyo hili somo ni la muhimu kwa sababu vitu ni applicable, alafu vingi vingi ni kama vya kitoto, kwa sababu kanisa la siku za mwisho alivifundishi, vimezoeleka. Kwa hiyo tumekuwa na ile general salvation, wewe wokovu wa jumla ambao mtu anafanya tu sala ya toba alafu anaishi anavyotaka. Kwa hiyo watu wengi wanaona Biblia sio halisi kwa sababu wana uwepo wa Yesu kwa mantiki ya Yesu ndani ya mioyo yao, lakini hawana kanuni za Yesu. Kuna vitu viwili ambavyo Yesu alikuja navyo kwa mujibu wa Yohana 1:16 na 17. Yohana 1:16 17. Neno la Mungu linasema sheria ilikuja, Torati na sheria vilikuja kwa mkono wa nani? Wa Musa. Lakini neema na kweli vilikuja kwa mkono wa nani? Wa Yesu Kristo. Sasa nisikilize, watu wengi wameembrace neema, wameacha kweli. Kuna kweli na neema ni vitu viwili tofauti. Neema ni nini? Neema ni Yesu mwenyewe. Yesu na kazi nzima ya msalaba ambaye ameifanya iliyokupa nafasi ya kuwa mwana wa Mungu bila kufanya kitu, inaitwa neema. Ukisikia neno neema, ndio maana Biblia inasema kwa maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya wa kila namna na tamaa za kidunia ili tupate kuishi maisha ya haki na kiasi katika dunia hii ya sasa. Tito 2:11-12. Neema ni Yesu. Maandiko yanasema wakati ulipotimia Mungu alimfunua mwanae. Sawa, wakati ulipotimia. Kwa hiyo Yesu ni neema. Na hata wale watu baadhi ambao wanachanganyikiwa na neema, mtu anasema anaamini neema na anaendelea na dhambi, ni kwa sababu ya kukamata kimoja kati ya kingine. Kwa mfano kwenye neema au kwa mujibu wa Yesu alichokifanya, hauwezi ukasema nitatoa sadaka niende mbinguni. Hauwezi kusema zaka itanipeleka mbinguni. Hauwezi kusema kuimba kutanipeleka mbinguni. Hauwezi kusema kuwahi ibadani kutanipeleka mbinguni.
Hauwezi kusema tuchukulie vitu, yani matendo yale ambayo tunayafanya of course ni ya muhimu, yana sehemu yake ya Mungu atakavyokulipa, ila hayahusiki kabisa na mbingu. Mbingu ni kazi ya Yesu 100%.
Amen.
Yaani Mungu alikupenda wewe ukiwa mwenye dhambi, akamtoa mwanaye ukiwa mwenye dhambi, akafa msalabani ukiwa mwenye dhambi, akafufuka na kupaa mbinguni ili wewe uhesabiwe haki wewe ukiwa mwenye. Kwa hiyo baadaye Mungu akayafungua macho yako uone alichokifanya Yesu bure bila wewe kufanya chochote. Kwa hiyo unaposema nimeokoka, maana yake nimeitikia neema, nimekubaliana na Mungu alichokifanya. Hauwezi ukasema nitalala siku 7 bila kula ndo nitakuwa nimeokoka. Ingekuwa hivyo wengi wasingeokoka. Kwa sababu masharti magumu. Kwa sababu kuna mtu mmoja alipewa sharti au tendo la kufanya nje akaacha wokovu. Kwenye maandiko Marko sura ya 10 mstari wa 16 hadi 30, anaitwa tajiri. Marko 10:16 hadi. Alipokuja kwa Yesu alimwambia, Mwalimu mwema, nifanye nini? Tunakuja kwenye upande wa kufanya wokovu kama matendo. Yeye alitaka apewe matendo ambayo atayafanya alafu yamqualify kuokoka, na hakutaka mtu. Alimuona mwalimu lakini hakumtaka mwalimu, alitaka kitu cha kufanya kitakachompa mbingu. Yesu akasema, unataka cha kufanya? Usijali. Unajua amri? Akagundua kote amejitahidi, alafu akampa cha kufanya sasa. Nenda kauze mali zako zote, alafu agawie maskini. Nimehangaika tangu utoto hadi umri huu, alafu nipoteze kirahisi? Hiyo mbingu naipotee. Bora niende moto. Huwezi ukafanya chochote kwenda mbinguni. Huwezi. Hiyo ndo mahali pa neema sasa. Lakini neema ikiishia hapo bila kweli, ndo unakuta mtu anasema nimeokoka alafu mzinzi. Nimeokoka anakwenda club. Nimeokoka anaendelea na maisha machafu. Hapo anatuambia si kwa matendo, tumeokolewa kwa neema. Anarahisisha tu, anasema Yohana 3:16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima. Sasa mimi nimeshaamini. Yesu alinifia. Alikuja duniani ili kunipata mimi mwenye dhambi, kwa hiyo mimi nimeokoka, ninaamini. Alafu anaendelea na dhambi. Sasa hiyo ni upande mmoja, ni neema bila kweli. Tunapozungumzia kweli, tunaongelea kanuni za Yesu au siri za ufalme wa Mungu ambazo Yesu aliziintroduce katika neno lake, ndio zinaitwa kweli. Naomba ushike vizuri hiyo sera. Kwa hiyo mtu aliye na neema bila kweli ni kichaa, na mtu mwenye kweli bila neema anaitwa mtu wa torati. Narudia tena, ukiwa na kweli peke yake, kweli ni pamoja, kwa mfano ikimbie zinaa, hiyo ni kweli. Lile andiko linasema ikimbie zinaa, yani kwa unalifahamu tena, liko Agano Jipya eh? Wakorintho wa kwanza 6:18. Wakorintho wa kwanza 6:18, Paulo anaposema ikimbie zinaa, ukijaribu kuikimbia zinaa bila neema huwezi.
Yes.
Umeona sasa?
Amen.
Nataka uelewe vizuri, lazima kuwe na combination ya neema na nini?
Kweli.
Na kweli. Ukijaribu kuishinda zinaa kwa akili zako, nasema sitakuwa naongea ongea na wasichana, sitakuwa na namba ya simu ya mtu, ni kweli utajitahidi wiki moja. Wiki inayofuata hautajua umeipataje. Hiyo inaitwa, hiyo ni kweli, hiyo hakuna neema. Na maandiko yanasema dhambi haitatawala katika miili yetu kwa sababu hatuko chini ya sheria bali tuko chini ya nini? Ya neema. Neema ndo nguvu inayofundisha mtu kukataa ubaya.
Amen.
Sawa? Sawa?
Mm.
Sasa neema ina pande kubwa mbili. Upande wa kwanza ni alichokifanya Yesu 100%. Yaani kufa na kufufuka kwa Yesu kama kulivyoandikwa kwenye maandiko. Hiyo ni upande mmoja wa neema. Ukisema ninaamini ndivyo alivyofanya, amen. Tayari kuna kipande cha neema umefanyaje? Alafu cha pili ni nguvu ya neema. Nguvu ya neema hii sio nguvu ya maneno. Hii sio nguvu ya maneno, ni nguvu za Roho Mtakatifu katika utu wa ndani wa mtu. Narudia tena. Cha kwanza ni yote yaliyoandikwa kuhusu Yesu na alichokifanya. Alifanyika maskini tuwe matajiri. Good. Au huyu tajiri kwa sababu imeandikwa hivyo. Mpaka nguvu tena ya Mungu inayomfanya mtu apate utajiri, ambayo sasa ni kazi ya utendaji wa Roho Mtakatifu na nguvu za Mungu. Haya, labda maandiko yanasema kila aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi kwa sababu uzao wa Mungu unakaa ndani yake. Ukisoma hilo andiko 100% ni kweli, lakini hakuna hilo tu kama information, kama taarifa, kama ilivyoandikwa, hakuna power Ya kuishi.